Bwana, mambo vipi?
Bana, poa.
Salamu ya Kiarabu ndugu yangu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbona kama mna furaha sana, furaha yenu
Bwana, furaha yetu wewe mwenyewe umeiona. Dakika 90 zishaisha. Maneno ya uwe ya chizi kaenda umbali mrefu karudi na makopo, si hatuyataki. Sisi tunataka ukifika fainali tuletee kombe ututambie. Ukituambia hatujawahi kufika, hiyo kimpango wako. Kimpango wako si hatujui. Sisi tunajua wewe chizi umetoka hapa umeenda Kibaha. Zile medali zimeitwa jina tu, lakini cheni kama hizi. Inawezekana hata cheni yangu hazifikii thamani zile.
Kwa namna ambapo mchezo ulikuwa, unadhani Yanga wameibuka na ushindi, lakini mechi ya kwanza walipoteza ndio ambayo imewapotezea pia ubingwa. Unadhani kitu gani hasa ambacho walikosea katika mchezo wa kwanza ambacho leo walifanyia marekebisho zaidi?
Bana, kiukweli kabisa kwanza tuheshimu mpira. Mpira inabidi tuheshimu. Yanga amecheza vizuri. Matokeo ya nyumbani wamewakosea. Wamekosea sana washabiki wao maadabu. Kwa sababu kule ugenini Yanga leo atakiwa watoke na ushindi. Sare hapa ingewabeba, lakini kocha wao mwenyewe naona kama siku ile kakosea kidogo kupanga kikosi chake.
Bwana,
Lakini kiukweli kabisa tuache ushabiki. Leo Yanga amejipanga, amecheza vizuri. Matokeo ya mpira ndio yamesababisha kwamba leo Yanga arudi bila kombe. Lakini kiukweli kabisa sisi tungeishije kama Yanga ungekuja na kombe? Lakini kiukweli kabisa ndugu zetu watani leo mmecheza vizuri. Hiyo fresh, naomba big up. Asante sana.
Bwana, mimi nijibu vice versa na swali uliouliza. Umesema kwamba Yanga walikosea wapi Bongo wakapatia wapi kule. Mimi nataka nikujibu vice versa. Nataka nikwambie kwamba wale jamaa ndo wamekosea leo, sio Yanga wamepatia. Yanga wamepata goli moja kutokana na plani waliokuja nazo wale jamaa. Walikuwa wanawaza sana matokeo walioyapata Bongo. Yaani wale jamaa kama wangesema wanazima yale matokeo hawayatambui, wangesema wanacheza yani kama ndo wanacheza mechi hii moja ya fainali, hata hiyo goli moja lao ingekuwa ndoto. Wewe angalia wale jamaa booster wao walikuwa wanafunga kila baada ya labda nusu saa, ishapita dakika 20, 25 ndo wanafunga booster. Wangefunga booster kama siku ile kwa Mkapa, hata ile goli lao moja wanaosifiana sasa hivi wasingekuwa nalo hiyo. Au ingekuwa labda chuma moja kwa nne. Lakini Waarabu leo wamecheza kwa mahesabu, wamerelax, ndio maana Yanga anaonekana amecheza vizuri, ila hamna chochote. Wewe unapata goli dakika sijui ya 10 na ya 7, dakika ya 7 mpaka dakika ya 90 unashindwa kupiga hata shot on target 5, unasema umefanya kitu gani cha maana? Hamna chochote. Mimi naona mpango wa Waarabu ndio umewabeba, wameonekana wamecheza, wamepata vizuri.